Kwetu aje kwa wingi tena na wala si kwa uchache. Tuimbe kwa Roho, tutembee kwa Roho, tuhubiri kwa Roho, tuombe kwa Roho, tuimbe kwa Roho, tufanye kazi zetu kwa Roho, tulime kwa Roho, kila mahali Roho, kila mahali Roho, ofisini Roho, makazini Roho, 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 Roho Mtakatifu. Maofisini Roho, mashambani Roho, majumbani Roho, kila kona Roho, kila kona Roho, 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 Roho. Pokeeni Roho, pokeeni Roho, pokeeni Roho. Usikubali kupitwa na nguvu ya ajabu. Nguvu ndiyo silaha yako. Usikubali kupitwa na nguvu ya ajabu, ndiyo silaha yako, ndiyo silaha yako, ndiyo silaha yako. Imeshuka, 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 imeshuka. Nguvu ya ushindi. Unajua hatuelewi, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo inatupa ujasiri wa kushinda, wa kupita hata pasipopitika, wa kupita hata pasipopitika. Usifanye mchezo na nguvu ya Roho Mtakatifu niliyoshuhudia, ninayeamini, utapita hata mahali pasipopitika kwa jina la Yesu. Watasema uweze, lakini utaweza, lakini utaweza. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unapita, unapita. Kumbuka habari za wana wa Israeli pindi wanaongozwa na Musa, wakati wameikabili ile bahari ya Shamu, rama shaka la maseke, mahali ambapo palikuwa hapapitiki, hapakuwa na njia ya mkato, hatakuwa na sehemu yoyote ile ya kupita, lakini Biblia inasema Mungu akashuka akajidhihirisha kwa Musa, akamwambia, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Sisi tunaendelea mbele, sisi tunaendelea mbele. Sio kazi yetu kujua kwamba hapa panapitika ama la, hapa panapitika ama la. La, hapana, tunapita, tunapita.